Hawa wananchi wako na akili. Nimewaambia wajinga wamekwisha Kenya, hakuna wajinga tena. Wako na akili, wanaweza kuamua. Sisi tuwaletee maswali kwa judiciary, tunataka hii, mnakubali ama hamkubali? Watatuambia. Kwa Senate tunataka hii, mnakubali ama hamkubali? Watatuambia. Kwa ugatuzi tunataka hii, mnakubali ama hamtakubali? Watatuambia. Lakini msiseme ati hawa Wakenya watachanganyikiwa. Watachanganyikiwa namna gani? Na sisi wote hapa tumechaguliwa na hawa. Na mwananchi akienda kupiga kura anajua atapigia governor, hawezi kuchanganyikiwa. Anajua atapigia senator, anajua atapigia MCA, anajua atapigia women rep, anajua atapigia senator, anajua atapigia rais. Sasa kama hawa wananchi wanaweza kuchagua viti sita mara moja, mnasema hawezi kujibu maswali sita mara moja? My friends, tuache kudharau wananchi bwana, tuweke heshima. Those are very basic things ambaye tunaweza kukubaliana one morning, alafu twende sote. Wakenya hawa wataweza kuchagua vile tutaenda mbele pamoja. Nimesikia Malala rafiki yangu ameniambia, wewe unachelewesha mambo bwana Deputy President, utoe mwelekeo. Sasa unajua mimi ni mtu naongoza mahasla, mama mboga, boda boda, nini, watu ya wheelbarrow, wengine wa mkokoteni. Hawa watu wanasema, unajua kusoma kwao ni polepole. So msituharakishe sana, kwani haraka hii mnatuharakisha hiyo, mko na haraka mnaenda wapi? Siku ile ingine mlituambia katiba ni sasa, kama si sasa ni sasa hivi. Saa hii tena mmekuja, mlango imefungwa, sijui meli imeng'oa nanga. Hii haraka ya kila siku ni ya nini jameni? Si tuongee tu polepole, tungojeane. Ama namna gani jameni? Please, mimi nawaomba kwa heshima kubwa. Mimi nawaomba kwa heshima kubwa, tuheshimiane na tuheshimu hawa wananchi. Sasa unakuja kuwaambia hawa tumesema yes ama tumesema no. Huyu hajasoma, ajui unasema yes nini, ajui unasema no nini. Alafu anasema tumesema no. How? Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi ya kwamba tupinge mambo haya, hapana, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Nasema kuna vile tunaweza kurekebisha ndio Wakenya wote watembee pamoja. And I have said and I will repeat, it is never too late to do the right thing.